KTN Nairobi.
Tonight, United Opposition leaders led by DCP party leader Rigathi Gachagua took their charm offensive to Tononoka grounds in Mombasa, rallying supporters to brace for what they termed as new administration come 2027. Meanwhile, the leaders launched a scathing attack on the government, citing stalled development projects at the coast, exclusion in leadership, and unresolved questions surrounding the death of Raila Odinga. Gachagua alleged foul play in the death of the former prime minister, calling for a public inquest to establish the truth. KTN's Lennox Sengre with the details.
As the 2027 political campaigns gather momentum, charged slogans filled the air as the United Opposition Brigade stormed Mombasa, rallying supporters in a unified rendition.
Kasongo aende asiende?
Tononoka Grounds Jamboree was dominated by anti-William Ruto's rhetoric, with opposition leaders pushing the one-term narrative, accusing the head of state of pursuing unpopular policies that have left the economy reeling.
Hakuna pesa inaweza kuregesha maisha ya watoto wetu. Kusema milioni 3, kwanza anza na kutoa tamshi kama kiongozi wa nchi, useme you regret the killing of the Kenyan children. Kabla ya kulipa ridhaa, kwanza ubainike wazi kwamba umeomba msamaha kwa mauaji ya watoto wa Kenya,
Anaitwa Arap Mashamba. Akiona shamba hapa Pwani ambie kuna madini, anataka kunyakua.
Juzi wakati ulikuwa umevunjwa na Uhuru Kenyatta, ulikuwa unakuja Mount Kenya ukilia, ukimwaga machozi na makamasi pamoja, ukitafuta mwanaume ya kusimama na wewe. Mwanaume alisimama na wewe ni huyu Rigathi Gachagua. Ni kweli ama si kweli? Sasa tumeambia Rigathi Gachagua, fundi anajua kujenga, anajua kubomoa.
DSP party leader and former Deputy President Rigathi Gachagua raising questions over the circumstances surrounding the death of the late former Prime Minister Raila Odinga. Gachagua alleged that Odinga's trip abroad for medical treatment was not sanctioned by his doctors, casting doubt on the official account of his death.
Huyu Raila Odinga alilazwa katika Nairobi Hospital na hao madaktari wa Nairobi Hospital akiwemo daktari wake Profesa Olunya wakasema Raila asisafiri, akae hapa Kenya, atibiwe polepole, asiingie ndege, asiende ng'ambo. Ilikuwaje serikali iliamua kumtoa Raila kumpeleka India?
Tungependa kuuliza William Ruto, kwa nini viongozi wa Kenya wale ambao wako katika nyadhifa za juu wakikufa wanazikwa within 72 hours? Tunauliza, why did you bury Raila within 72 hours?
Leaders accused the national government of neglecting key infrastructure and economic projects in the region, despite budgetary allocations, further claiming that youths in the region have long been exploited.
Watu ya pwani wameumizwa na madawa ya kulevya, mihadarati imeumiza watoto wetu. Lazima serikali mpya iweke kikomo uuzaji wa mihadarati, madawa ya kulevya, tuokoe watoto wetu wakuwe kama watoto wengine wa Kenya.
Mimi nikamwambia hii mambo nilikuja kukuombea kura Mombasa, niliamini, lakini sasa umeanza kumaliza watoto wetu. Unasema wapigwe risasi mguuni, bottom up hakuna, ni top up. Matajiri ndio wanazidi kuwa matajiri, pesa mfukoni hakuna. Kwa hivyo nikasema kama mbaya na iwe.
kwamba hutatumia mamlaka yako vibaya kuhujumu demokrasia ya nchi hii. Wewe hutatumia magun kama yule mmoja ametolewa hapa.
Away in Gusii region, Jubilee presidential hopeful Dr. Fred Matiang'i has called for peace, urging police and security agencies to carry out their duties professionally.
Sisi hatutaki shida na vurugu na mtu yeyote, because what is most important is stability of our country, peace for our people, ili tuendelee na kazi ya kujenga taifa letu la Kenya. Hatuwezi kujenga nchi kama watu wanapigana hapa, na ni ushenzi tu, ni siasa.
Lennox Sengre, KTN.
A section of the ODM party now operating under the Linda Mwananchi faction.